Nikuulize swali moja, niulize na wewe hapa.
Yaani eti
Wewe kwa siku unaongea call basically, yaani zile za muhimu kwa na mpenzi wako ngapi?
Mpenzi wangu maana yupi?
Unauliza ni upi? Sasa labda mpya.
Diva. Kwa hiyo ana wangapi sasa hivi?
Mpya. Ana kikundi.
Sina kikundi lakini
Hebu nikuulize swali. Ya, tuachane
okay.
Kama
Aya.
naomba nijibu, subiri kwanza, anijibu.
zaidi ya mmoja huko kwenye kikao.
Naomba unijibu. Wewe uko kwenye kikao au kikundi?
Okay, aya.
Ehe, unaongea basically calls ngapi kwa siku na mpenzi wako?
Eh.
Ambazo hizo ni lazima, yani hizi ni lazima nifanye. Ngapi?
Nyingi.
Ah, okay. Wewe?
Mimi za lazima zinakuwaga mbili, akiamka na usiku tukiwa tunalala.
Sawa. Mimi basically mimi huwa ni hizi.
Hapa nyie akipiga natoka nje kuongea naye. Na enjoy yani sauti yake.
Mimi huwa ni hizi, umesikia? Mimi huwa ni nne. Ya kwanza asubuhi. Unajua kama mimi sina kesha, nisikilize.
Dada.
Ya kwanza asubuhi.
Tunakusikiliza, mbona una panic?
Ya pili mara nyingi anapo katikati ya kazi pale mchana lazima nijue anaendeleaje na kazi.
Tunakusikiliza.
Ya tatu mchana akiwa nihakikishe amekula.
Usiku kama hivyo akupigia video calls.
Usiku mara nyingi tunakuwa tunaongea, wewe unajua. Usiku ndoa zinakuwepo nyingi sana kwa sababu pia mara nyingi
Najua. Mpaka anachelewesha kupandisha clip kwenye Insta.
Kesi hiyo.
usiku mara nyingi wanapenda niongee naye sana kwa sababu anakuwa yuko bored, mtoto sasa hivi yuko huko labda boarding. Kwa hiyo hizo simu ni za muhimu sana.
Hapa sasa tunakaribia kupiga muziki afu baadaye tutaongea tena.
Lakini nikwambie ukweli, yani mimi hizo space ninazozisema mimi huwa sizipendi sana kwenye mapenzi. Napenda muda mwingi ninapopata nafasi niwe busy na mpenzi wangu.
Na kweli kama hupendi huwezi.
Niwe busy na mpenzi wangu. Kwanza napenda muda wote niwe nini?
Kwa hiyo wewe ujifikiriage maisha yako.
Ndio maana nikakwambia mimi huwa ka Jumapili huwa nakatumia vizuri sana.
Kwa hiyo ni Jumapili tu unafikiria maisha yako.
Jumapili,
Utafeli kwenye maisha.
siwezi kufeli.
You need to have a week off.
No, unajua mtu ambaye hapendi hiyo nini kupata space nini nini, yeye ana enjoy tu kuwa na family.
Week off ya nini?
Akiwa na mtu ambaye anapenda space, akichukua tu space yeye amesha move on, anaendelea mtu mwingine.
Hapendi kuwa lonely. Kwa
So
Hiyo ndio shida
kweli.
inatakiwa muwe mmeendana.
inapokuja sasa.
Kwa hiyo let me ask you, Onesmo.
Yeah.
Maisha yako unamfikiria mke masaa yote?
Hapana, nafikiria maisha ya familia yangu nzima.
Familia nzima.
Yeah.
Wewe, what do you really want in life?
Mimi
Apart from mke na hizo, wewe mwenyewe.
nataka to make more money.
To make more money.
Yeah.
So kama katika siku nzima, asubuhi unampigia mwanamke simu, mchana simu, usiku, hizo money, where are you gonna make money?
Mimi najua na issue ni kupanga ratiba.
Ndio maana watu matajiri don't have this time.
Huko mnajiendekeza. Igeni sasa hivi. Ndio maana sasa hivi mnakuja kutulilia, ah, nipige simu.
Sema Nina, Nina.
Si
Sasa hivi wanawake hawataki ndoa.
wanataka nini?
Umeona mambo ya kutaka ndoa yameanza kupungua. Too much stress.
Nataka nini?
Wanawake wanataka kuishi maisha mazuri.
Yeah. Sasa ndio maana mimi ninatafuta pesa. Yaani mimi sio,
Maisha mazuri in a way that I have my own money.
yeah.
Wewe uwe mwanaume extra.
Ndio maana mimi mwanamke wangu mimi ana kazi na ana pesa na mimi na pesa. Ndio maana sisi maugomvi ya mapenzi hatuna.
Sema tu amekuzidi.
Eh?
Kama amekuzidi sema,
Amekuzidi pesa.
Wanaume sasa, kwa sababu mwanaume siku zote, yani mimi naweza nikawa napokea milioni, wewe unapokea 100,000.
hatuna tatizo na wewe.
Tukiuliza ndani tuna shilingi ngapi, hatutasema milioni na 100,000, tutasema tuna milioni. Nyinyi ndio hela zenu zilivyo.
Na ndo iko hivyo babu.
Mimi ATM kadi yangu mimi nimempaga mama, tumia pesa zako.
Eti anasema anapenda sana wageni. Mama Ivan kutoka Mongola, Gongo la Mboto sio.
Ah, kwa sisi
Mi wageni sipendi.
ni wageni.
Yaani na ngoja, I think.
Tumekuelewa, usirudie rudie maana sasa hivi ushanichosha.
Lovey dovey.